Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Moja ya tatizo tulioliona ni kwamba watu wanaokodishwa mashamba ya serikali wanakuja baadaye kunyang'anywa, watu wengine ndio wanapewa kuuziwa. Lakini wale ambao wamerithi, au mnajua hizi eka ilikuwa hurithi, lakini mtu aliolitunza maisha yake yote, dakika ya mwisho anakuja kuambiwa, ah, we toka, tunampa huyu, tunamkodisha huyu. Watu wakaacha kuyatunza yale mali. Tumetoa sera mpya ya kwamba watu wote wenye eka zile warithishwe, yaani tuondoe ile hali ya siku za nyuma inayosema mtu huwezi kurithi eka, watu wapewe ndani ya familia, waitunze vizuri, tuweze kupata karafuu nyingi zaidi. Kuna wenzetu washafika tani 100,000 kwa msimu. Sisi tukifanya vizuri basi 8,000, 10,000. Tuna haki na kila sababu ya kuongeza uzalishaji, kwa sababu hili zao kwetu ni zao muhimu, zao la mkakati. Tutajitahidi kuondoa zile kasoro zote ambazo zinafanya zao hili lisipate ile hali ya kuongezeka, ili tuweze kuongeza ile tani, yani tuweze kuongeza uzalishaji wa karafuu ili nchi yetu iweze kupata manufaa kutokana na karafuu. Ndugu zangu, nimalizie kwa hayo na kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana.
Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na ZSTC tunakushukuru kwa kuja kututembelea, na kama mtendaji mkuu wa ZSTC, maagizo yako uliyotupatia tutayafanyia kazi na tutaleta progress report ya status ambayo itafikia. Asante sana.
Ache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.